Ili tuweze kupata kusikia nyimbo za taifa za nchi hizi mbili.
Nkosi sikelel' iAfrika, maluphakanyiswe uphondo lwayo, izwa imithandazo yethu. Nkosi sikelela.
Obey my command all the time and let the best boxer carry the day. Shake hands.
Okay, seconds out of the ring.
Huyo ni Sabelo Ngebinyana na Fadhili Majiha ambaye yeye ndio ambaye anautetea mkanda wa WBC Africa. Je, nini ambacho kitaenda raundi ya kwanza? Raundi ya kwanza ambayo tunaenda kuishuhudia kwa wakati huu, Aidan Mlimila pamoja na Leila Macho. Hakika ni wakati mzuri wa kushuhudia au kusimulia kile ambacho kinahitajika. Haya, endelea, bila shaka mambo yameshakaa sawa. Endelea kama kawaida, Sabelo Ngebinyana dhidi ya Fadhili Majiha. Sabelo si bondia mchele ya mwana, lakini Fadhili Majiha pia ni miongoni mwa mabondia ambaye mbona wasiwasi umeanza mapema au ameteleza.
Ameteleza, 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 yes.
Ameteleza, ameteleza.
Haya,
Na ni match up ya Southpaw dhidi ya Orthodox kama ambavyo inaonekana hapo.
Yeah.
Sabelo Ngebinyana ni natural kabisa Southpaw dhidi ya Fadhili Majiha ambaye kiasili pia ni Orthodox.
Fadhili Majiha ambaye ni mzuri sana na body punch ndio kitu ambacho anakiamini. Haya, kwa ameenda bila hesabu nzuri.
Yeah.
Angalia, na Sabelo ni mzuri sana kwenye kudokoa na kuangalia namna gani ya kuscore, na ni kama raundi ya kwanza imekuwa na pressure kati ya raundi 10, kila mmoja akihitaji. Fadhili ni kama kwenye kona pale, huyu hapo amesindikiza na right.
Kila mmoja anahitaji ushindi.
Hiyo hapo Fadhili Majiha,
Oh!
What the fuck?
raundi ya kwanza, dakika ya kwanza na sekunde 35, 33.
That was gone, Sabelo!
Oh!
That was gone, Sabelo! Ilikuwa ni straight right hand ambayo ilimkuta Sabelo kwenye motion na kumpeleka chini kwenye canvas.
Yeah.
Knockdown ya kwanza kwa Fadhili Majiha.
Mapema kabisa raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza imeonyesha makali. Fadhili Majiha ni kama hahitaji kuchelewesha, anataka kuonyesha kwamba mimi ni yule ambaye natetea.
Yeah.
Huyo hapo watu wanamwambia stopa stopa.
Na kitu ambacho anakifanya Fadhili Majiha ni kumkatia ringi Sabelo, anakuwa anashindwa ule wepesi wa kucheza.
Fadhili Majiha.
Wepesi wa kucheza unakuwa anakosa confidence Sabelo.
Sabelo Ngebinyana ni kama haelewi, lakini imekuwa ni raundi ya kwanza ambayo moja kwa moja dakika ya kwanza tu ilikuwa tayari amekubali kukaa chini. Je, atajiuliza namna gani hasa Sabelo Ngebinyana atautegua namna gani huo mtego?
Yeah.
Lakini huu ni ubingwa wa WBC Africa. Fadhili Majiha ambaye yuko chini ya HB Sadek Promotion wamehakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa mpaka kuingia kwenye pambano hili. Tazama, Sabelo bado haelewi.
Sabelo bado hajaelewa nini kinaendelea.
Fadhili Majiha ni kama anaendelea, gari imekaa juu, amerudi power
Nafikiri Majiha apandishe gadi, asijisahau sana.
Chepenyani anaenda, kaamua kuwa pressure fighter, anaenda akimfuata kwa dakika zote Sabelo.
Hampi pumzi. Yaani kinachoendelea Majiha hataki kumpa pumzi Sabelo kwa sababu anajua kabisa Sabelo sio mchezaji mbaya. Kwa hiyo asipombana kama hivyo Sabelo atasumbua.
Yeah.
Haya, lakini zile sekunde ambayo ilikuwa imesimama,
Yes, right hand.
Sabelo ni kama amekuja na utulivu, lakini amekutana na kitu ambacho nini tena.
Nini?
Sabelo anahisi kama amepiga kichwa, anamwambia hapana, njoo tucheze bwana, acha janja janja.
Alihisi kama kapigwa kichwa.
Oh!
Oh, nice right hand.
Sabelo Ngebinyana anaipokea tena kwa mara nyingine, na moja kati ya sifa ya Fadhili Majiha ni nguvu alionayo, power alionayo.
Yeah.
Lakini pia moja kati ya mambo ambayo yamezidi ku nogesha huo utawala wake kwenye fight ni hii knockdown hapa. Ilikuwa ni straight right hand ambayo ilimkamata Sabelo akiwa kwenye motion na kumpeleka chini
Yeah.
Tazama, alikuwepa hapo na akarudi nayo kwenye engo.
kwenye cover. Yes, alikuwa kwenye motion na move kutoka nje, akakutana na right hand ambayo ilimsindikiza chini na kuzidi kuongeza utawala wa round kwa upande wa Fadhili Majiha. Ilikuwa ni round ambayo Fadhili alikuwa kwenye control,
Anzisha na kuwa spidi hii aloanza nayo kwa raundi takriban hata 5, nafikiri kuna matokeo yatakuja tofauti.
na kwa round ya kwanza ni kama Sabelo Ngebinyana alikuwa hajajiandaa na hiyo aggressiveness ya Fadhili Majiha.
Ya pili.
Yaani ilikuwa kama surprise kwake.
Ya.
Hakutarajia kuletewa mezani hiyo aggressiveness ambayo Fadhili amemletea kwenye round ya kwanza.
Hakutegemea kabisa. Na kitu kingine, Sabelo anakubali mguu wake wa Southpaw ukae ndani. Majiha anacheza na ule mguu kama hivyo.
Yes, anambana.
Yaani mguu wa Sabelo unakaa ndani. Ya.
Angalia namna ambavyo Fadhili hapa kati ameenda nao vizuri sana.
Nice uppercut.
Watu wanataka amalize mapema, ama watu wasema tumetoka mbali, tumemfuata Majiha, na wanahitaji aoneshe kile ambacho kinatakiwa.
Hiyo ni crew nzima ya Balozi Empire wamekuja kumsupport Fadhili Majiha na wamekuwa wamemsupport kwa kipindi kirefu sana kabla ya HB Sadek.
Raundi ya pili ambao kama kasi imepungua hivi, lakini bado Sabelo bila shaka anaendelea kufeel power ya Fadhili ambao hapa kati nyingine imepotea, ni kama pia anaitafuta Fadhili Majiha.
Yeah. Nafikiri Majiha angeweka angepandisha mkono wake wa ubazi wa kushoto kwa sababu Sabelo ana left hook yake hiyo anaivizia muda wote.
Tazama namna ambavyo Sabelo amekubali kumkaribisha zaidi Fadhili Majiha kama hivyo. Fadhili anatumia hiyo kama faida pengine ya kuendelea kuwashawishi jaji kutoka
Yeah.
Oh.
WBC. Angalia hiyo,
Nice one two.
Anachokifanya Majiha ni kumpiga ngumi kali Sabelo za kumkatisha tamaa.
ndio maana wanakuambia kwamba Fadhili Majiha wanamuita mchonga bodi, kwamba power yake
Nice right hand.
Yeah.
ikikuta kama hiyo right ambayo inaenda moja kwa moja, kama hujakaa sawa sawa unaweza kujikuta hapo kwenye canvas.
Na zote zinamkuta.
Sabelo anajaribu kuja.
Na Southpaw silaha yetu kubwa sana, mtu akiweza kuitumia light yake kwako lazima akuchanganye sana.
Wewe ambao unaungana na sisi, bondia Sabelo Ngebinyana ni huyu ambaye amevaa bukta yake yenye rangi ya mabaka mabaka, na Majiha ni huyo na kama kijivu, lakini vile vile na weusi, na imeandikwa kabisa Majiha.
Yeah.
Kama kuna utulivu ambao hiyo hapo.
Nice right hand. Na moja kati ya mambo ambayo nimeona Fadhili amefanikiwa na ndilo jambo ambalo pia lilimfanya apate knockdown, amekuwa mjanja kufanya calculation ya movement za Sabelo.
Ya mahesabu.
Sabelo anapo move kutoka pop ana connect right hand yake hapo hapo. Knockdown ilikuwa ni matokeo ya hivyo. Alikuwa na move akamhesabia aka connect right hand yake.
Yeah.
Nimeona pia hapo mara kadhaa amemkamata na hiyo right hand yake akiwa na move kutoka Sabelo Ngebinyana.
Haya,
Na kitu kingine, yani Majiha, yani kwenye suala la mahesabu la kumcounter mtu, Majiha yuko vizuri.
Yeah.
Kwenye suala hilo Majiha of course hatuna shaka naye. Nafikiri Majiha akiendelea na ile speed ya mwanzo alomchachafia nayo mwanzo kabisa Sabelo, kuna kitu anaweza akakipata cha tofauti.
Fadhili Majiha kutoka uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame bila kuonesha kile ambacho anacho, na hapa Sabelo anaendelea na yeye.
Kwame Nkrumah. Na kitu kingine kinachowachanganya sana wapinzani wa Majiha, Majiha ni mjanja kuchezesha kichwa, anachezesha sana kichwa na in out zake ziko vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kumpata inakuwa sio rahisi kama hivyo anavyofanya.
Sabelo si mwepesi, si mwepesi.
Na naona moja kati ya mambo ambayo Fadhili anafanikiwa ni hiyo positioning ya miguu yake. Huo positioning ya mguu wake wa mbele anapokuwa anaingia kupiga anafanikiwa kuwa anauweka nje.
Yeah.
Right hand nzuri. Fadhili amekuwa ni mjanja sana, anaona kile ambacho Sabelo anataka kukifanya. Pambano la kukamilisha usiku huu. Je, unafurahia? Unaona kile ambacho kinatokea?
Lakini Sabelo akipiga ngumi gadi yake anashusha. Anashusha mikono yote. Yaani hata kama anapiga ngumi moja kama hivyo, gadi zake zinashuka. Kwa hiyo Majiha akisema ashtuke hata zile 1 2 kama mwanzo alivyofanya, inawezekana akaenda tena chini. Ikamkuta ngumi light ikafika kwenye kidevu kama ilivyo.
Watu wengi wamtambui Fadhili Majiha, labda wameanza kumuelewa hivi karibuni baada ya kushinda mkanda huu na kumtandika Bongani Mahlangu kutoka kule Afrika Kusini. Lakini ni miongoni mwa mabondia ambao wamepigana ndani na nje ya nchi. Shakwenda kucheza kule China, alishakaa pale Uingereza na akacheza vile vile kwa kiwango kikubwa tu, lakini yeye mbali na kukaa Dar es Salaam, lakini huyu ni anatokea kule Lindi.
Mtwara.
Na ameshawahi kushia ulingo mmoja na bingwa wa zamani wa dunia Tapales.
Kwa hiyo unaweza ukaona
Ya.
Yeah.
panda kwenye ulingo ambao pia aliutumia Manny Pacquiao.
Sabelo kapotea. Sabelo maamuzi yamekata.
Inawezekana labda ni ujanja ujanja ambao wanautumia hao, wamekuwa wajanja sana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nikisikia ni moja na Sabelo kwamba ana uhitaji sana mkanda huu wa WBC kwa sababu anajua unaenda kumuongezea kitu gani.
Anashindwa afanye nini? Ya. Ya, na hata
Oh, right nzuri sana, lakini ni kama Sabelo pia alikuwa ameichungulia.
Oh! Nice right.
ya.
Ingali mkamata. Sio atachagua yeye.
Alichochagua ni kuendelea kuhimili.
Yeah.
Nice one ambayo alikuwa ameitumia Fadhili. Right, lakini vile vile left yake Fadhili iko na uharaka sana, anaweza ka connect mguu mmoja hadi mbili. Angalia hiyo hapo. Fadhili Majiha kama kwenye kona. Huyo hapo Fadhili Majiha anamtafuta Sabelo Ngebinyana.
Oho!
Oh!
Kengele imemuokoa.
Round imekamilika. Kengele pengine ndio sababu kubwa ambayo anapaswa kuishukuru.
Imemuokoa.
Ni moja kati ya mambo ambayo nimeshuhudia amepunguza ama imemfanya Sabelo asiwe na movements kabisa kwenye hii fight na kupelekea Fadhili kuwa anambananisha na kumweka kwenye maeneo ya kamba na kona kama hivyo na kuweza kuconnect punches.
Ya.
Tazama namna mambo yalivyokuwa kama hapo Fadhili Majiha kamtafuta hapa sasa, akamwangalia wewe kwenye round zilizopita, unaona kabisa amekuwa katika wakati mzuri wa kuonyesha kwamba kweli yeye anatetea mkanda ambao aliupata kwa katika mazingira ambayo pia alikuwa ni mazuri magumu, licha ya kwamba alimwangusha Bongani Mahlangu pia. Kwa ni rekodi ambayo inaendelea tayari. Sabelo akisha angusha kwenye raundi ya kwanza tu.
Kwenye fights za nyuma ambazo nilikuwa natazama za Sabelo, alikuwa ni mzuri sana kwenye kupiga jab, low jab, jab ya kwenye tumbo. Huwa alikuwa na tabia ya kufanya setup ya ngumi za kichwa kwa jab ya tumbo, lakini kwenye hii fight mpaka muda huu kama hivyo sijaona akitumia mara nyingi jab ya tumbo kumseti Fadhili Majiha.
Ya.
Pengine labda hizo movements za Sabelo za kumove
Oh!
Yani
zinamfanya ashinde kuwa
Fadhili anaendelea kumimina ama si kumkandamiza, naye pia amekutana nayo.
nice left, yes, left nzuri kapiga Sabelo.
Yes.
amepiga Sabelo ya. Yaani nafikiri Sabelo hapigi ngumi ile ya tumbo ambayo amezoea kuipiga kwenye fight zingine, kwa sababu Fadhili ni mtu wa kutumia fursa. Anapopiga yeye ya tumbo huku lazima atabaki juu wazi. Atakapobaki juu wazi anaweza kaingia na left zake huki au akapiga hata right pia ikamsababishia madhara mengine.
Yeah. Na nafikiri amegundua hilo bila shaka.
Yeah.
Angalia namna ambavyo Fadhili amekuwa na uharaka wake unamsaidia akirusha maybe kama ni left, lakini right pia inafuata, au kama sio hivyo anaweza kapiga double double kwenye mkono mmoja, angalia kama hapo, lakini mzuri pia kwenye kuangalia kitu gani ambacho anataka kukifanya Sabelo Ngebinyana. Na hapa ni watu waishaanza kumwimbia bwana Majiha, tumetoka mbali sie.
Oh.
Sabelo anajitahidi kutafuta opportunity ya kumdhoofisha Majiha, lakini kitu ambacho Majiha nahisi kakishtukia.
Majiha anataka kumweka karibu zaidi ili aendelee kama si kumfaidi au kumuonyesha kile alichonacho, hasa hasa kwenye nguvu zake alizonazo.
Yeah.
Angalia hapo wakati ambao amepotea huyo hapo, cross straight punch
Hiyo left hook yake ni nzuri sana Sabelo.
Nice one, nice one too.
ambayo imeenda hiyo
Wow.
Nice body shot.
hapo tena, anamtafuta tena akiwa amemsogelea kwa ukaribu zaidi ili wapimane.
Nice left hook.
Angalia huyo hapo Fadhili Majiha anamtafuta kwenye tumbo, anaanza juu, anashuka chini, lakini vile vile naye pia anaruhusu
Amepiga left hook. Majiha anaruhusu ngumi za uso.
kuguswa na Sabelo Ngebinyana.
Ingawa mpaka sasa Sabelo hajafanikiwa sana kwenye hiyo left hand yake ambayo amekuwa akitumia mara nyingi sana.
Yeah.
So far sijaona ikitumika na kumzuru Fadhili Majiha.
Yes, Fadhili hesabu pia zinahitajika kwenye utulivu wake. Tazama kama hapo, kama ameachia pia mikono yake au kama anaamini power yake ni kama anataka kumaliza pambano, lakini paswa kuwa makini Fadhili.
Oh.
Napaswa kuwa makini sana. Raundi ya 4 ikiwa imekamilika. Tazama kile ambacho kimetokea kwenye raundi hiyo hiyo hapo.
Yes, ilikuwa ni short straight left hand ambayo aliipiga Sabelo Ngebinyana na ikamkamata Fadhili Majiha.
Hiyo right ni nzuri sana Sabelo,
Amekuwa ni mzuri pia kwa upande wa Sabelo pale ambapo anapata hiyo fursa au anapata hiyo nafasi. Tuende kwenye nusu ya round zote 10, kwa maana ya kwamba raundi ya 5 hii.
lakini pia naona anaiga style ya Crawford.
Nani?
Sabelo, ile namna ya kudansi anakuwa anabonyea kidogo, ipo kama Crawford ana mtindo wa kucheza namna hiyo.
Yeah. Ingawa Fadhili Majiha akaiga vazi la Crawford kwenye fight yake dhidi ya Terence Crawford, dhidi ya Lawrence Spence. Hiyo bukta yenye nyavu nyavu.
Yeah.
Fadhili anaitafuta bodi ya Sabelo. Sabelo pia anaenda, hataki kuwa mnyonge. Sawa. Jaribu kurusha.
Of course Sabelo sio mnyonge. Sabelo of course sio mnyonge, na yeye anajua kabisa hapa nikiscore, nikitengeneza naweza nikatengeneza opportunity ya kukaa sehemu nzuri zaidi kwenye rekodi yake, kwenye rekodi yake anaweza kukaa kwenye sehemu nzuri. Kwa sababu Majiha ana rekodi nzuri, lazima apambane.
Nice head movement kwa upande wa Fadhili Majiha.
Yaani hapo hicho ni kinyang'anyiro, mtu anataka rekodi ya mtu na mtu anatetea rekodi yake.
Na
Oh.
right hand nzuri ambayo imeenda pia hiyo hapo tena.
Nice one two. Nice jab.
Nyingine hiyo.
Jab. Lakini kama anataka kumbadilishia mchezo hivyo.
Oh.
Nice one two.
Nice. Hiyo.
Nice jab, nice one two.
Oh. Nafikiri Majiha kama ataongeza power kidogo kwenye upigaji wake, Sabelo anaenda tena chini. Gadi imeshuka ya Sabelo, inabidi apandishe gadi.
Yes, na kichwa kimove pia ukiangalia hizo punches ambazo Fadhili amekuwa akiconnect kirahisi kwa sababu Sabelo amekuwa hamove
Ya. Kichwa kichezi.
Nice right hand.
juu, sehemu ya juu ya mwili haimove, kwa imekuwa ni rahisi kwa Majiha kuweza kukipata kichwa.
Anafata muda wote anafata, lakini kichwa kiko wima.
Right hand ya Fadhili Majiha inatumika vizuri sana kwa kiwango kikubwa kwenye silaha yake kubwa, kutumia jab, lakini vile vile akisindikiza na right hand. Angalia, inabidi hesabu pia zinahitajika,
Nafikiri Majiha angecheza ule ushapu wake wa mwanzo, alikuwa anampotezea mahesabu Sabelo, lakini kapunguza spidi Sabelo sasa hivi anatafuta namna ya kuscore na ana score moja moja zinamkuta.
na kaanza kumzoea, unaweza kusema hivyo, kaanza kujua kitu gani ambacho cha kufanya.
Punch anazizoea.
Nice right ambayo ameipeleka Sabelo kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Fadhili kama anaenda anamtafuta. Haya, raundi ya 5 imekamilika kwa hivi sasa. Pengine ama Fadhili Majiha ameamua kutotumia mchezo ambao pengine ulikuwa unamnufaisha zaidi na kuingia kwenye mchezo mwingine.
Yeah.
Aiden,
Yes, ingawa bado ukihesabu kwenye idadi ya punches ambazo zimekuwa landed, bado Fadhili ame land punches nyingi kuliko Sabelo Ngebinyana kwenye round iliyopita kumkamata nayo Fadhili Majiha kwa sababu ya huo tofauti wa stance, lakini imekuwa ni tofauti kwake kwenye hii fight na sijajua ni kwa nini hakujawa na mfululizo wa kutumia hiyo left hand yake Sabelo.
kama Sabelo anataka kuja kwa nguvu kwenye raundi hii, angalia anavyomfuata Majiha, lakini Majiha anakuwa ni mjanja, anamtoka, lakini vile vile akiendelea kujaribu kutafuta body punch, body shots za kutosha, na Sabelo anakuja sasa.
Yaani Sabelo ameamua kuforce.
Inaweza kawa pengine na huyo hapo, sema sasa tuweke miguu tu tandikane ama la.
Na shida ya Majiha hatabiliki. Ukisema kuweka mguu kati mnapigana. Ukisema kutembea na yeye huwa mwepesi, miguu ni myepesi kutembea. Kwa hiyo Sabelo inabidi atulize akili sana ili aweze kumwini Fadhili Majiha kwenye mchezo wake.
Sabelo bila shaka naye pia anajaribu kutegua mitego ya Fadhili Majiha ama ku counter ile right hand yake
Yeah.
hiyo.
Kama
Angalia
Nice, nice left hook.
hiyo
Na hii sasa ni ngumi nyingine ambayo kwa mtu wa southpaw huwa inakuwa effective sana dhidi ya mtu wa orthodox.
Yeah.
Right hook. Sasa ukiwa unaipigia kwenye upande pofu, yani unampigia ukiwa umemweka ndani mpinzani wako, anaweza ikamsumbua Fadhili Majiha.
Na ndo ngumi yake pendwa, yani ngumi yake pendwa kwenye michezo yake yote, na ni ngumi yake ambayo anaitegemea kwa kiasi kikubwa hiyo nini left hook yake.
Fadhili kama anataka kuja. Fadhili Majiha amejaribu tumbo, lakini vile vile akimtafuta Sabelo, kaona hapana, hapa ngoja kwanza tupumzike kidogo. Kiangalia wale wote, hiyo hapo jab jab ikaenda. Si mchezo rahisi.
Ni mechi ngumu kwa sababu Majiha ni mchezaji mzuri, Sabelo ni mchezaji mzuri, rekodi yake sio mbaya. Sabelo sio mnyonge. Amecheza na Ibrahim Mafia, tumeona mchezo wake nani Ibrahim Mafia alivyo struggle kucheza naye. Tumemuona alicheza na Tony Rashid, leo yupo na Fadhili Majiha.
Ni vile vile
Kwa hiyo
cheza na Oscar
Yeah, Oscar Richard pia.
na Oscar Richard yeye alicheza naye.
Richard
Kwa sio bondia mchovu.
No, ni bondia mzuri sana, yani ni bondia mzuri, mzuri.
Kumpiga inahitaji mahesabu makubwa sana.
ndiye ambaye kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vimekamilika ndani yake.
Na ni mtu ambaye anatumia opportunity, yani ukijisahau yeye anatumia opportunity.
Yes. Nice.
Fadhili anatumia ile nguvu yake pengine ama kuweza kumdhibiti Sabelo ili apate maumivu, na body punch ni kama imeenda, ameitafuta tena
Hiyo body punch imeuma. Ile imefika kwenye target.
na anaendelea kubana eneo hilo
Nice one too.
kupunguza maumivu kidogo.
Na nafikiri aida ni mwanzo uliuliza swala la kwamba Sabelo kwa nini hapigi jab yake ya tumbo.
Yeah.
Sababu katika raundi hii ndio imetuthibitishia kwa nini alikuwa hapigi ile
Ah, yes.
Angalia aweze kutana nazo hapo Fadhili Majiha.
jab yake.
Wakagusa shavu la kushoto na la kulia, lakini hazikuwa na power kiasi hicho.
Yes.
Yeah.
Hiyo hapo baadaye akakaa sawa sawa, akataka kurudisha pia.
Na zilifika on target.
Yes, hivyo sindikiza, lakini ikukaa sawa sawa. Hivi sasa uko mezani, Fadhili Majiha ana kazi ya kutetea, na Sabelo pengine anataka kurejea Afrika Kusini, akienda kumwonyesha Bongani Mahlangu, bwana ulishindwa, lakini mimi nimeuleta mkanda huu.
Yeah.
Haya,
Na nafikiri Bongani Mahlangu atakuwa anaifuatilia hii mechi kwa ukaribu sana.
kwa sababu tunasema hebu chambua za juu chini, waelekezaji ni wengi ukikaa hapa.
Oh.
Oh.
Right nzuri sana hapo Fadhili ameipeleka, na Sabelo kama ameshtukizwa tu, ameenda naye tena, lakini hajakubali.
Hiyo nyingine.
Fadhili anatoka kwenye eneo hilo.
Of course Sabelo kafanya mazoezi. Kafanya mazoezi na hii fight amejiandaa vya kutosha, kwa sababu kwa hizi panchi anazokutana nazo kama angekuwa hana mazoezi ya kutosha huenda tungekuwa tunasemea mambo mengine saizi. Lakini ni mchezaji mahiri,
Fadhili
anaonyesha umahiri wake upoje.
hakika, kwa sababu alishaona kitu gani ambacho kilitokea, kwa hiyo ni rahisi zaidi. Oh!
Oh.
Hii ilikuwa ni punch na
Aliteleza,
Aliteleza.
aliteleza.
alipigwa punch, lakini baada ya hapo alikuwa haanguki.
Akateleza.
So wakati ana move kurudi nyuma akawa ameteleza.
Yeah.
So haikuwa knockdown.
Kwa hii ndio kwamba sio kila punch ambayo ikigusa chini inahesabika kama ni knockdown.
Yeah.
Angalia huyu hapo, tunakutana nao nyingine Sabelo, na ni kama
Nice uppercut.
umeondoka.
Nafikiri kuna mapungufu mengine ya Sabelo ni jabu yake imekuwa haiko sharp. Ingekuwa jabu yake iko active muda wote anaitoa jabu, huenda ingemsaidia kiasi fulani kumsumbua Majiha.
Jia amekuwa mzuri sana, ni kama mtu ambaye anakwepa. Oh, ameteleza tena.
Yes, naona soli ya kiatu chake ni kama inaanza kumsaliti hivi.
Sijajua, inawezekana au maji.
Sema sasa, referee anasema kwamba hebu hapa pafutwe hapa kwanza, nahisi kama kuna maji ambayo yanasababisha kuteleza, asije mtu akaonekana kama anaonewa.
Ni maji. Yeah.
Lakini vile vile ikipata muda kama huu na mabondia wao unapata nafuu na
Yeah, unakuwa unapata ahueni ya kupumzika of course, kwa sababu huu muda ambao watu wanafutafuta, wewe kama ulikuwa umepata hata hitilafu kwa namna fulani au kwa namna moja au nyingine, unakuwa unapata ahueni.
Watu wanafurahi na tayari ball inaendelea kwa hivi sasa.
Raundi ya 7. Je, Kiepinyani Fadhili Majiha. Haya, Sabelo vingine kwa mpata nafasi pia kwenye kuvuta pumzi, na hapo kama mkaa sawa sawa ametumia left yake vizuri sana, imeenda
Amepiga right nzuri, lakini nyingine hiyo
left hand yake ambaye anaiaminia, lakini vile vile Fadhili kamtest kamjaribu na kaenda chini.
amerudisha.
Sabelo kwa mjanja anamwambia, we leta mikono hiyo, usiitumie vibaya. Niachie bwana, vipi? Haya,
Maji alitaka kuzidi unga.
raundi ya 7 imekamilika.
Kengele imemuokoa.
Wanapata fursa ya kuweza kupumza, amini kuvuta pumzi kidogo, lakini
Ndio hii ndio unasema kwamba ameteleza.
yes.
Yeah.
Yeah.
Tazama hiyo hapo. Ilikuwa
Alipigwa ngumi lakini haikuwa ashuki chini.
alikuwa
So akakata na move kurudi nyuma ndo kama ameteleza. Kwa hiyo hawezi kuhesabia kama knockdown ile. Mwamuzi alikuwa sahihi kuto kumhesabia.
na sehemu walioteleza sasa hapo walipoteleza ni kwa sababu ya kiatu na si maji, kwa sababu si eneo ambalo
Yani kiatu ya kiatu.
Hapo ni kiatu of course.
alikuwa na maji.
Hapo ni kiatu, yes.
Kiatu.
Haya, sawa, maelekezo ya Aidan Mlimila, lakini naye hapa Leila Macho bondia ngumi za kulipwa hapo nchini fa vizuri kwa upande kwa kina dada, na hapa tunamshuhudia saa hizi ni Fadhili Majiha dhidi ya Sabelo Ngebinyana na raundi ya 8 ya pambano hili la kumtafuta bingwa wa mkanda wa WBC Africa. Kiangalia
Maji anaifanyia timing right yake, ana counter yake moja akipiga, anapiga right uppercut au right left hook.
tamani tuione ikiwa kitu ambacho nakieleza, je, atafanya, kwa sababu wewe upo naye pale kwenye uwanja wa kivita. Hiyo hapo mkutana right ambayo ikawa imesindikiza kutoka kwa Sabelo.
Kile kitu nilichokisema mwanzo, Sabelo sasa hivi jab yake imekuwa active, anacheza jab yake mara nyingi. Si unaona Majiha amekuwa amepunguza ile kasi ya kumsumbua.
Majiha ni mzuri sana kwenye kukata ulingo na kumweka pengine msizani kwenye eneo ambalo analihitaji zaidi ili aweze kufanya kile ambacho anakihitaji. Lakini pia Sabelo ni kama ameshaona kitu gani hasa cha kufanya, sindikiza na right hiyo kile sawa sawa.
Yeah. Na kama hiyo counter ambayo anaipangia mahesabu kama ni ile ninayoifikiria mimi ikipata kufika kwenye target vizuri, Sabelo anaweza kaa kwenye matatizo makubwa sana.
No, eneo ambalo linabaki wazi kwa upande wa Sabelo ni mkono ambao pengine ni dhaifu wa Fadhili Majiha, kwa labda kama kwa namna nyingine nzuri ya kuweza kutumia, kwa sababu mkono wake wa kulia ndio amekuwa akiutumia zaidi.
Yeah. Lakini pia Sabelo anatisha vizuri, lakini ni mzito kwenye maamuzi. Kama hivyo hapo anatisha alafu hapigi. Na wakati anatisha hivyo anakuwa anaacha uso wake unakuwa wazi.
Ni kama right ilifika ile, Sabelo akawa anatafuta sehemu ya kupumzikia, na kama kajiangalia kwenye jicho lipo sawa sawa, hakuna mchuzi.
Oh, oh.
Oh. Sabelo Ngebinyana Almanusra aje sehemu ambayo ya kutangazia huku, aje kutusaidia, na Fadhili Majiha anatumia nafasi hiyo na pengine kuendelea, na anatafuta kumkupatia pengine ili labda kuvuta pumzi na mambo yasiende mbali, lakini Fadhili kama sasa kama aendelee tu, mbona kama amemwachia hivyo, ni mtego ule.
Oh. Tena
Na Fadhili hamna kitu, hafanyi chochote hapo, anasubiri kama muda umalizike au ni nini
inaweza mara nyingine
Na Sabelo sometimes amekuwa na hiyo tabia. Kuna ule unasikia kama anashuka chini hivi.
ya kumbe anakutegea.
Lakini hashuki chini, kumbe ndio iko hivyo.
sasa. Lakini kama alitingwa,
Yaani ile
kuna namna ambavyo alitingwa akajikagua kwanza kwenye jicho kuko sawa sawa, ilifika right hiyo ambayo Fadhili amekuwa akitumia.
Yeah.
Oh! Kwa mara nyingine tena nini tena ha? Ona hii unaweza ukaielezeaje? Au kengele ilikuwa imegonga
kengele imegonga.
Lakini kengele imegonga si wakati punch inakuwa connected kwenye kichwa.
Ya
Sasa kama ngumi imeambatana na kengele,
hapo sijajua principles za waamuzi.
hii? Labda
atatuambia kina Mlundu, lakini kwangu mimi hii ilipaswa kuwa knockdown.
Ya ilifaa kuhesabiwa, ya
Kama kengele iligonga punch ikafuata saa, ila kama kengele zimefuatana pa pa pa.
ilifaa ihesabiwe ndo waende kwenye kona.
Yes.
Ni kweli.
Tazama jinsi ilivyokuwa hiyo hapo. Akutana right hand ya huyu hapo.
Yes.
Ilikuwa ni clear punch.
Sijui ni kwa nini, kitu gani ambacho alikiangalia mwamuzi hao ambao wenyewe,
Yes. Labda kama mwamuzi aseme yeye kwa tafsiri yake basi haikuwa clean punch. Labda aseme hivyo.
Yeah.
lakini hao inaweza kuwa sio clean punch.
Lakini labda kama akisema hivyo haikuwa clean.
Na hapa ndio almanusra aende kuwasalimia.
Ashuke chini huku. Na hii ringi ilivyokuwa ndefu singekuwaje?
Hello. Haya, Fadhili ameingia na kasi zaidi kwenye raundi hii hapa ya 9, akiona kabisa kuna kitu ambacho nikiweza kukifanya kwa usahihi naweza nikatimiza kile kitu ambacho nakihitaji.
Yeah.
Hiyo hapo body shot nzuri sana ambayo ameipeleka tena kwa mara nyingine, kachepuka, kaondoka barabara kuu, kaenda kwenye barabara nyingine, akamkimbia Fadhili Majiha. Huyo ni Sabelo. Jaribu pia naye pia kutumia mkono wake wa kulia.
Maarifa ya Fadhili Majiha kwenye kupunguza ulingo bado ni moja kati ya mambo ambayo naona anafanya Sabelo sio comfortable sana pia.
Yeah, inamchanganya kwa kiasi fulani.
Amekuwa akimbananisha vizuri.
Na Sabelo amekuwa hana ule ujanja wa kusema ule ujanja wa kutoka anapobananishwa hana.
Yes, kama hivyo anambanisha, anampeleka kwenye maeneo ya pembeni ya yes.
Lakini kama angekuwa anashtuka angekuwa anacheza katikati ya ulingo, labda ile nafasi ya kuwa anakatiwa sana ringi ingekuwa.
Sasa shida ni kwamba amekuwa mara kadhaa akitoa fight pembeni kama hivi na kwenda katikati, lakini
Fadhili kama alikuwa amempeleka
Yeah.
alienda naye, lakini Sabelo akawa mzuri kusoma zile hesabu za Fadhili Majiha kwamba anakuja kufanya kitu gani, akamkwepa. Hiyo nice one ambayo alikuwa ameirusha pia Sabelo, afuta nayo kama hivyo. Na hapa kitu ambacho kinatakiwa ni Fadhili pia kuendelea kuicounter pengine. Sabelo ni kama akikaa kwenye kona anakuwa na wasiwasi, wanataka kupigana.
Wow.
Okay. Sabelo nipige nikupige vipi tena? Huyo hapo Sabelo almanusura kwa mara nyingine. Sabelo Ngebinyana, usihisi kama ni kazi rahisi, pamoja na kukaa kwenye kona, lakini bado yupo makini, bado wako pamoja, nipige nikupige, ingawa kwamba inaonyesha punch za kwake Fadhili Majiha ndo zina nguvu zaidi, na wote sasa wakiwa sasa haya haya, tuendelee.
yes, tumeshuhudia
Hiyo hapo kwa mara nyingine tena anampeleka kwenye kona Fadhili Majiha, anampeleka kwa nguvu, lakini amemsukuma na kumpeleka mbali, na Sabelo ni kama anajitafuta sana.
Nafikiri kama ningekuwa mimi niko kwenye kona
inside fighting ambayo imeambatana na ngumi nyingi ambazo zimemiss.
ya Sabelo, yani ningekuwa mimi ndo tuseme nipo kwenye second, ni kwenye masecond ambao wanamsecond Sabelo, wangemshauri kichwa kicheze, kwa sababu anampa urahisi Majiha wa kuwa anampiga muda wote, anachambua anavyotaka, kwa sababu head movement hamna, alafu amekosa maamuzi, yani yale mipango yake inavurugika kwa sababu ya Majiha kumwahi.
Hiyo hapo Fadhili kama anamwangalia angalia bwana hapa kwa papo kwa papo, atafuta engo ya kumtafuta hapa kati, na ameenda nayo anajitafuta tena, hajaangalia.
Nice uppercut.
Sababu kama akipigwa anaangalia kama kitu gani kimetokea,
Anaona mahesabu yanabadilika, anayoyataka hayawi.
anajikagua. He! Fadhili Majiha alipeleka straight moja, lakini ilikosekana, na vile vile Sabelo. Haya, round imekamilika, wanaangaliana vipi? Wewe unaniambia nini wewe? Subiri, si round ya 9 bado round ya 10, njoo tuonyeshane kazi.
Yeah.
Tumeshuhudia idadi kubwa ya punches ambazo zimemiss kwa sababu ni kama wote walikuwa hawana timing nzuri kwenye round. Walikuwa wanapigania kwenye karibu kwenye inside fighting, lakini mbali na kupigania karibu, still tumeshuhudia punches nyingi sana ambazo zimekuwa zikimiss, sio kwa Fadhili Majiha, sio kwa Sabelo Ngebinyana pia.
Yeah. Kama akisema atulie, asiwe na uharaka wa kupiga, anaweza akapata knockdown nyingine.
Haya, hii ni round ya 10 kati ya 10, round ya mwisho kwa tafsiri hiyo. Round ya mwisho, je, kitu gani ambacho kitafanyika kwa upande wa Fadhili Majiha? Je, jambo gani ambalo atalifanya Sabelo? Je, ni nani kuibuka mbabe usiku huu hapa leo, ikiwa hii ndio siku kubwa ambayo tulikuwa tukiisubiri, na hawa wanaume wawili wanatuonyesha kazi ambayo inahitajika, kazi inayotukuka. Tazama Fadhili kile ambacho anakifanya kwa wakati huu, kama ana dance hivi, naenda kushoto na kulia, anamuwinda ikiwa labda anawinda kuitumia ile right yake kwa kuiweka kwenye eneo sahihi. Tazama hapo. Haya, vipi tena, namna gani tena? Haya,
Ile
raundi ambayo pia umakini unahitajika kwa mabondia wote wawili.
Sabelo ameshusha gari.
Na ni kitu ambacho hatari sana kwake.
Fadhili Majiha ni kama amepeleka makonde mfululizo, lakini alikuwa bado hayapati, yani na hapati kitu. Fadhili of course kwenye round hii pia anatakiwa kona yake ameshamwambia kwamba ni kwa kiwango gani pengine mpaka sasa anaweza akawa amefanikiwa kuwashawishi majaji.
Yeah.
Kwa hiyo asilazimishe mambo.
Oh.
Sabelo Ngebinyana ni kama alikutana na straight punch ambayo kama ikawa imemlevya, lakini huyu ni miongoni mwa mabondia wagumu.
Of course Sabelo sio mchovu. Sabelo ni mchezaji mzuri. Ukizungumzia ma professional boxer wa South Africa huwezi ukamtoa Sabelo. Ana experience kubwa, uvumilivu pia. Kwa hiyo sio kazi rahisi kumpiga.
Haya, hapo Fadhili ana dance kidogo, anamwambia bwana, twende vipi, kulia kushoto, wanataka twende na mchezo gani au nije karibu? Haumuoni kama Sabelo yeye mwenyewe ni kama anaona kabisa kwamba leo hii kazi mbona kama
Yes, ingawa anaipeleka mwisho. Ingawa moja kati ya wapiga picha wetu Bwana Salvatore Ngasa alitabiri knockout, lakini imekataa.
Yeah.
Alisema naye anashinda kwa knockout.
Alitabiri knockout kwa yoyote, lakini bahati mbaya fight inakwenda mwisho na majaji wanapewa kazi ya kwenda kuiamua.
Kwa yoyote. Sijui, labda tusubiri kwa sekunde ambazo zimesalia. Nani hasa kuwa bingwa wa WBC kati ya Sabelo Ngebinyana pamoja na Fadhili Majiha kwa dakika hizi sekunde zilizobaki.
Oh.
Round 10 zimekamilika. Round 10 zimekamilika. Bingwa wa WBC Africa Fadhili Majiha dhidi ya Sabelo Ngebinyana.
Za hii fight ambazo Majiha alikuwa akitetea ubingwa wake zilikuwa ni raundi 10 ambazo zilikuwa za uhai na kifo kwa upande wa Sabelo. Ziko baadhi ya nyakati alikamatwa kama raundi ya kwanza, ziko baadhi ya nyakati alikuwa anakaribia kuwa knocked down kwa mara nyingine, na ziko baadhi ya nyakati pia alifanikiwa na kuconnect baadhi ya punches kama ambavyo unaona hapo.
Yeah. Yeah.
Okay, I do have the results with me from the referees from the bouts that has just ended, which was the WBC African Championship belt. And here are the results as follows for the WBC Africa Super Bantam Championship. Judge number 1, Judge John Chagu. He has scored 99 to 90. Judge number 2, Judge Eric Koza. He has scored 98 to 93. And judge number 3, Judge Elton Mdojine. He has scored 99 to 90. Hence, this is a unanimous decision, and your winner is none other but still the WBC African champion, Kiepenyane Stopper Fadhili Majiha.